Zijue Skendo, Kishada TV na Robert Kasiza. Zijue Skendo na Kishada TV. Kishada TV, mwache mwana akue.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, kama nilivyowaambia katika kipindi chetu hichi cha Zijue Skendo, leo nipo na kijana machachari sana kutoka Katavi Drama.
Naam,
Kwanza tuanzie hapo kwenye Katavi Drama.
naam,
Katavi Drama ni group ambalo mnafanya kazi ya sanaa, lakini naona kama vile limekaa kimya kwa muda mrefu sana.
ndio. Ya, ni kweli nimekaa kimya kwa muda mrefu kwa sababu changamoto ni nyingi ambazo zimekuwa zikitokea kwenye kazi.
Face camera.
Kuna masuala ya uwekezaji, lakini pia jamii yetu ya Mpanda bado kuna mambo haya kidogo wanakuwa kama hawaelewi hivi, lakini nafikiri tuko kwenye mkakati na sio kwamba tumekufa kabisa tumeisha, hapana. Kuna mikakati tu ambayo tunaweka sawa, lakini nafikiri muda sio mrefu tutarejea na mambo mengine yataendelea.
Na wewe kama wewe binafsi kuacha na kundi, una muda mrefu sana kwenye tasnia ya filamu, yaani kuonekana kwenye filamu, aidha umeshirikishwa au umefanya wewe kama wewe.
Naam.
Hii ina maana gani kukaa kimya namna hii?
Kukaa kimya kuna maana nyingi, kwa maana ya kwamba unajua sanaa sio kukurupuka tu kufanya. Kwa maana kuna muda unatakiwa ujifunze, kuna muda unatakiwa usome, kuna muda unatakiwa uwatafute watu ambao wanaujua vitu, maedita wazuri, madirekta wazuri, waandishi wazuri, ili uweze kufanya jambo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya tu, mnakutana na wenzako, mnakaa chini, mnatengeneza idea, mnafanya kazi, lakini kazi unakuta inatoka katika viwango ambavyo kidogo inakuwa ni changamoto. Lakini ukaaji wa kimya kwa maana kwamba nilikuwa najifunza. Ya, najifunza kwa maana ya kupitia katika mikono ya watu mbalimbali, kwa sababu kama unavyojua sisi watoto wa maskini wakati mwingine kwenda chuoni kusoma ni gharama na hatuna uwezo mkubwa wa kufika huko. Lakini nilikuwa niko kimya, nilikuwa najifundisha, nilikuwa najifundisha kwa watu na katika mbinu mbalimbali za kujifunza. Lakini mpaka sasa hivi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu tayari kuna kazi ambayo mwaka huu tayari nimeifanya na tuko tunamalizia vipengele, lakini tayari tumeifanya katika ubora ambao ni mzuri, na hii yote ni matokeo ya kujifundisha.
Kwamba watu watarajie kupata kitu kipya kutoka kwako sasa?
Ya, kazi mpya inakuja inaitwa Vikram. Naomba Watanzania, inaitwa Vikram.
Vikram.
Naomba waipokee vizuri tu.
Nadhani jina kama la Kihindi hilo, Vikram.
Ya, ni jina kama la Kihindi lakini ndo project na nimeiandika mwenyewe na nimedirect mwenyewe, lakini mle ndani sijacheza.
Sawa.
Ya, nilifundishwa kitu kimoja kwamba sio lazima uandike na lazima ucheze. Kama story imekukataa au story umeona haikufiti, basi unaweza ukaacha akafanya mtu mwingine. Ndicho ambacho nimefanya kwenye project.
Okay, na kwenye swala zima la ufanyaji kazi, changamoto ni zipi?
Ndio.
Yaani changamoto gani unazipata kwenye kufanya kazi?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi sana. Nikija kwanza kwa mazingira ya nyumbani, ni changamoto kubwa. Mazingira ya hapa Mpanda ni changamoto kubwa sana kwa sababu watu bado ufahamu ni mdogo. Sio kwamba hawana ufahamu, ufahamu watu wanao lakini ni mdogo. Lakini pia nizungumzie tasnia ya uigizaji, hata waigizaji wenyewe pia bado ni shida. Asilimia kubwa hawajielewi. Wapo wachache ambao wanajielewa, lakini asilimia kubwa hawajielewi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi kiasi ambacho kinafanya mpaka muda mwingine ndo unaona kama ukimya huu ambao niko nao. Lakini pia kwenye vikundi tuna changamoto nyingine ambayo mtu anaweza akaja kwenye kikundi ukasema okay, namsaini huyu mtu nikae naye. Lakini mwisho wa siku unamsaini kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunachukua mtu kwa kutumia fomu.
Yeah.
Tunachukua tu fomu, anajaza fomu, anakuwa mwanachama bila kuwa na mkataba naye. Kesho na kesho kutwa unashangaa hayupo. Sasa kile kitu unajikuta wewe umemwandaa mtu kwa muda fulani alafu anaondoka bila kukupa taarifa na kurudisha nyuma wewe ambaye umemwandaa yule mtu.
Okay.
Hiyo ni changamoto pia.
Kwani nyie mikataba yenu waga haina vitu ambavyo vinaweza vikamfunga mtu unayosaini naye mkataba? Kama labda nyie mnasaini mikataba katika aina gani? Mna wanasheria au mnasaini mikataba tu holela? Maana naona watu wengi sana ambao wapo serious kwenye kazi wakifanya mkataba, maana hata ukitaka kuvunja Lazima ulipe.
Ndio.
Na hata hapa katikati kuna msanii fanya nikalalamika kwamba alilipishwa hela nyingi sana kwenye kukata ile nani, kukata mkataba.
Mkataba.
Sasa nyie kwenu inakuwaje hiyo?
Hapo niwe muwazi kwamba sisi hatukuwa na mikataba, tulikuwa tunatumia fomu.
Ah, okay.
Ya, kwa maana mtu akija kujiunga tunachukua fomu, tunamjazisha na anajaza, anasoma zile fomu, kwa sababu ile fomu ilikuwa na maelekezo kwamba aende kwa mwenyekiti wake wa mtaa, aende kwa daktari, kwa sababu kuna muda tulikuwa tunapokea wasanii na magonjwa mbalimbali. Kwa kuna aina fulani ya mazoezi atakie kufanya. Kwa sisi tulikuwa tunafanya kwamba anakuja anajaza zile fomu, anakuwa mwanachama, hatukuwa na mikataba. Kwa hilo jambo ndo nakwambia likapelekea changamoto kwamba umemwandaa mtu to the maximum, alafu ghafla binivu unashangaa yule mtu hayupo bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto pia ambayo tulikuwa nayo. Changamoto nyingine ambayo tulikuwa nayo ni kwenye kuhusu elimu. Ndio hapa nakwambia ilibidi mimi nichukue jitihada za binafsi kuweza kusoma na kujifunza. Kwamba tunafanya kitu wanasema amacha, unafanya kitu ili mradi tu. Mnakutana hapo bwana hivi na hivi, mradi nyewe ni wasanii, mnajiona mko vizuri, mnafanya. Lakini mkipelekea watazamaji wanaanza kuwakosoa, bwana pale kuna hiki na hiki. Au pengine kule ya performance.
Namna ya uzungumzaji, namna ya nani. Na wewe unatumia jina la Adati kama ndio jina lako ambalo wewe unaitwa Adati?
Ndio. Na jina langu la sanaa natumia Adati.
Adati.
Ndio.
Na jina la nani, jina lako kabisa.
Jina langu kabisa naitwa Majaliwa.
Kwa hiyo hili jina ambalo limekuwa la Adati la sanaa.
Ndio. Ya, la sanaa na nimetoka nalo mbali kidogo. Nimetoka nalo mbali ndo ambalo
Na ndio limekujaje hilo jina la Adati na lina maana gani?
hili jina lilivyokuja ni kwamba mimi kipindi cha nyuma nilikuwa napenda sana kukaa na wazee. Wakati niko bado mdogo. Nilikuwa napenda sana kukaa na wazee kwenye mabao haya vijiweni. Walikuwa wananipenda sana, wananituma vitu mbalimbali. Nilikuwa sina kiburi, nilikuwa ni mtu ambaye nikikaa natulia na wazee. Kwa hiyo nikajikuta katika makuzi yangu zile tabia za wazee za kuwa na hekima, busara zikanijaa. Kwa hiyo nikaa nikikaa na vijana wenzangu, maneno wanayoongea wao na mimi yakaa tofauti. Sasa sema jamaa, mbona niko mdogo, mbona kama mtu mzima huyo, kana nita mtu mzima, mtu mzima. Kwa hiyo nikaja sasa kwenye Kiingereza. Sasa mtu mzima mbona kama neno ambalo ni refu sana. Mtu mzima, mtu mzima. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaenda kwenye kamusi nikatafuta kwa Kiingereza naitwaje, naitwa Adati. Ndio nikaa nimejipa. Kwa hiyo ni baada ya kuwa naitwa na watu, maneno yangu yakawa yanatoka ya kiutu uzima sana. Niko mtoto mdogo lakini yanatoka kikubwa sana ndio.
Kwa hiyo jina la Adati tafasiri yake kwa Kiingereza ni mtu mzima.
Ni mtu mzima
Kwa hiyo wewe ni mtu mzima
ya ndio maana hata kazi zangu mimi zimekuwa za kiutu uzima ya.
za kiutu uzima. Katika wasanii ambao wa Bongo Movie, wewe unajifananisha na nani labda kwa mfano?
Ndio. Hapana, siwezi kujifananisha na mtu, ila mashabiki ndo waga wako hivyo, na mtu huyu mtu anajifananisha, anaweza anafanana na mtu fulani, ila kwangu mimi binafsi sijaona mtu wa kujifananisha naye.
Kwa mfano haukuwa na modo kwamba labda mtu fulani ukimwangalia unaona kwamba yule ndiye alikuvutia sana kufanya kazi, ni modo?
Ndio.
Maana siku zote ukisema unajifananisha na nani ni kama vile modo wako ni nani.
Ndio. Role model wako sawa. Kwa Afrika nzima, mara yangu ya kwanza kuona project nilikuwa niko little kid, nilikuwa mtoto mdogo sana. Nakumbuka niliwahi kuona movie ya Ramsey Nouah inaitwa My Love. Nilikuwa niko mdogo sana, sikumbuki, yani nilikuwa sielewi chochote, lakini ile movie niliipenda sana. Alicheza Ramsey, inaitwa My Love.
Okay.
Ya, niliipenda na Anemo ni mtu ambaye alini-inspire.
Okay.
Lakini baada ya hapo, kwa sababu lugha ilikuwa haipandi, nikaa nimeacha kuangalia hizo movie kwa sababu lugha nilikuwa sielewi. Kwa hiyo baada ya hapo nikaa hapa nyumbani namwangalia sana Marehemu Kanumba.
Okay.
Ya, nilikuwa namwangalia sana, ni mtu ambaye naweza nikasema ameni-inspire sehemu kubwa sana. Yeah, naweza nikasema ni role model wangu mkubwa.
Sasa.
Ameni-inspire kufanya hivi vitu, nimemfuatilia muda mrefu tangu niko shule ya msingi mpaka namaliza naingia sekondari. Kwa
Bwana Adati, maswali ni mengi kidogo lakini tutayajibu kadri ya muda unavyotakiwa kwenda.
naam. Ya, haina shida. Sawa.
Na mpenzi mtazamaji wa Kishada Online TV, kipindi kinaitwa Sijue Skendo na leo niko na Adati au Majaliwa kama alivyojitambulisha yeye mwenyewe hapa.
Naam.
Una mpenzi au mke?
Hapana.
Hauna mke wala mpenzi? Kwa nini?
Sina mke, lakini mpenzi nilikuwa naye, lakini Tulihitilafiana kama unavyojua mapenzi ya siku hizi jinsi yalivyo.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha kwamba nafasi iko wazi kwa anayeona ambaye anataka.
Niko single. Yeah, nafasi iko wazi.
Kikubwa tu akizi vigezo wanasema.
Hayo akizi vigezo pia ajitambue kama unajua kila mtu hapendi usumbufu. Kila mtu anapenda ku relax. Alafu sisi ambao tunafanya sanaa tunatumia sana akili. Kwa hiyo ukivuruga ubongo wa msanii unakuwa umeharibu kazi. Kwa hiyo tunapenda utulivu, tunapenda mtu ambaye atakuheshimu na utamheshimu, maisha yaendelee mbele.
Muda mwingi unapenda kufanya nini ukiwa huna kazi? Yaani muda mwingi yani katika maisha yako unapenda kufanya nini?
Muda mwingi kama sina kazi huwa napenda sana kufikiria stori zangu. Yaani kama nimekaa, unajua huwa nateswa sana na vision. Yaani nikikaa kama sina kazi naona kama kuna maono yanakuja kwenye ubongo wangu. Yaani yanakuja automatic. Sijui ndio inaitwa meditation zile na nini.
Ya meditation.
Yaani nimekaa tu hivi naona yaani yale maono ambayo nimeyapanga niyafanye, nikikaa tu nimerelax sina kazi huwa na hicho kitu kinanijia sana kichwani. Maono.
Na ni kipi haupendi?
Sipendi kudanganywa.
Haupendi kudanganywa na yoyote. Pia wewe mwenyewe hupendi kudanganya?
Ya mimi kwa sipendi hicho kitu, sipendi kudanganywa na mimi pia sipendi kudanganywa.
Na kwenye kazi nini hupendi? Labda mkiwa kwenye kazi, wake wewe ni msanii, mkiwa kwenye kazi zenu za sanaa, kitu gani ambacho mtu akikifanya, aidha wale maartist wako ambao unakuwa nao, wale wasanii unakuwa nao, kwamba ni kitu gani ambacho wakikifanya wanaweza kukutoa kwenye mudi?
Ndio. Ndio.
Ni kipi ambacho hukipendi?
Nafikiri ubishi ni kitu ambacho huwa sikipendi. Mnaweza kaa mko mazoezini. Sawa, script sio msaafu kwamba huwezi ukabadilika, lakini kuna muda mtu unampa script karibia wiki nzima asome. Anaweza akasoma alafu akasahau kwa kutokana na uzembe wake yeye. Kwa kama amesahau kwa uzembe wake yeye na anatakiwa aingie kwenye ile point, unamwambia fanya hichi kitu, analeta ubishi. Tena ule ubishi ambao unaonekana kabisa ni ubishi ambao hauna maana. Kile kitu mimi kinanikwaza.
Nani mtu gani wa kwanza kukujua kama wewe ni msanii? Yaani ulianza kutambuaje kama wewe uko hapo ulipo?
Mtu wa kwanza kutambua mimi ni msanii alikuwa mwalimu wangu wa sekondari. Ya, anaitwa Mwalimu Modesti, ndo mtu ambaye alitambua kipaji changu nikiwa shuleni.
Tambua kipaji chako.
Na ni mtu ambaye alikuwa na support. Kipindi kile sikuwa najua kama na talent, sikuwa najua. Lakini kupitia yeye ndo aliona kipaji changu. Kuna muda paka alikuwa anakuja wageni shuleni, ananiita. Sasa mbona kama mwalimu ananizingua? Sikujua kama ana hicho kitu. Lakini baadaye nilipokuja kutoka kule shuleni, nilipokuja kukaa mtaani kuanza kufanya, nikaona mbona kama hichi kitu kama nakielewa elewa hivi. Nakielewa. Lakini chimbuko langu kubwa ni mwalimu wangu anaitwa Mwalimu Modesti, huwa simsahau katika maisha yangu.
Na wewe katika swala zima la sanaa upo katika category ngapi? Yaani unafanya tu nani hiyo movie, filamu au una kipaji kingine ambacho kinachangamana na sanaa?
Da bwana, mimi nafanya vitu vingi sana. Nafanya vitu vingi, nina uwezo wa kuact, nina uwezo wa kuandika script, nina uwezo wa kudirect, lakini pia naweza nika dance, kacha, nyimbo tofauti tofauti.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nina vipaji vingi ambavyo ya niko vizuri.
Kwa hiyo uko vizuri sana.
Zijue Skendo, Kishada TV na Robert Kasiza. Zijue Skendo na Kishada TV. Kishada TV, mwache mwana akue.